Mtazamaji wangu, ningependa kukusalimia katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wa maisha yangu. Naitwa Pastor David Kuria, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nina fundisho ambalo ningependa kukuletea we mtazamaji wangu ambalo linahusu nyakati hizi ambazo tunaishi na ni nyakati za mwisho. Na ni kwa nini tujue ni nyakati za mwisho? Wale waliookoka, sisi tulio katika Kristo, kupitia neno la Bwana limetujulisha wakati huu ni wakati wa mwisho. Na mambo kadha ambao nitakutajia na nitakunenea, ni vizuri uanze kujitayarisha. Kama umeokoka, jitayarishe kumgoja Bwana hata zaidi. Kama haujaokoka, ni vizuri sasa ukimbie, kimbilia hasira za Bwana, uje uokoke, kwa sababu siku hizi ni za mwisho. Hakuna raha useme ya kwamba ukule raha kwanza. Hapana, njoo kwake Yesu, kwa sababu hatuishi duniani milele. Kuna wakati ambao unafika kanisa linyakuliwe, kuna jehanamu. The hell is real, the heaven also is real. Ni vizuri uweze kujitayarisha, na ni vizuri kwa sababu wengi wamepita na hatuko pamoja nao. Dunia inasema, Biblia inasema hivi, shida zote ama shughuli zote ambazo tuko nazo duniani ni mzunguko tu wa maisha, ni mzunguko tu wa shida. Katika kitabu cha Mhubiri neno linasema hivi ya kwamba yote ni ubatili. Anarudia mara ya pili, yote ni ubatili, yote ni ubatili mtupu. Ni faida gani mtu anapokea baada ya mzunguko na shida na kuzunguka hapa na pale? Hakuna kitu mtu anapata, mwisho mwisho ni kaburini. Kwa hivyo ni vizuri ujue maisha haya tunayoishi ni kwa muda tu, kisha baadaye tuondoke ulimwenguni. Kwa hivyo si unikubalie tu nikuletee neno ambalo linatuonyesha ya kwamba tunaishi zamani, yani tunaishi siku za mwisho. Jambo la kwanza ambalo ningependa kukunenea nitasoma katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo 24 aya yake 35. Biblia inanena hivi, nisome kwa 32, sorry. 32 nisome kwa lugha ya Kiingereza inasema hivi. Now learn this lesson from the fig tree. As soon as its twigs get tender and its leaves come out, you know that the summer is near. Even so, when you see all these things, you know that it is near, right at the door. I tell you the truth, this generation will certainly not pass away until all these things have happened. Hivyo ndivyo neno la Bwana linavyosema ya kwamba mtakapoona mtini umeanza kuchanua, mjue ya kwamba wakati umekaribia. Waisraeli wanafananishwa na mtini, na mtini ni kama mti ulikuwa umelaaniwa. Inamaanisha ya kwamba walikuwa ni watu, ni taifa ambalo halipo. Na ni kweli Israeli walikuwa wametawanyika duniani kote. Wengine walikuwa Germany, wengine walikuwa kule Amerika, hata sasa wako. Kuna wengine wako hapa Ethiopia, Black Israelite. Na hawa wote walikuwa wametawanyika duniani kote. Majuzi tu ambapo si miaka mingi ambayo imepita, 1948 mwezi wa tano, Biblia Israeli walianza kukusanyika kurudi katika nchi yao. Mtini umeanza kuchanuka, na walipoanza kurudi kwao Israeli, hata Hitler alikasirika sana wakati alipoona ya kwamba Waisraeli wameambiwa warudi katika nchi yao, na akawaua Waisraeli wengi, akaua Waisraeli milioni 6. Mtini umeanza kuchanuka, na ukianza kuchanuka ujue kuna mambo ambayo yatatukia wakati wa siku za mwisho na hayawezi yakatimia kama Israeli wa hawako katika nchi ile ambao walikuwa wameahidiwa na Bwana. Kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba mtini unapochanuka, unaporudi, Israeli wanaporudi kwao, ni vizuri ujue ya kwamba nyakati za mwisho zimekaribia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tusome neno la Bwana katika Ufunuo 13 aya yake ya 15. Ufunuo 13 aya yake ya 15. Sikia vile Biblia inavyosema. Inasema hivi kwa lugha ya Kiingereza pia: He was given power to give breath to the image of the first beast, so that it could speak and cause all that who refused to worship the image to be killed. He also forced everyone, small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on his right hand or on his forehead, so that no one could buy or sell unless he had the mark, which is the name of the beast or the number of his name. This call of wisdom, if anyone has insight, let him calculate the number of the beast, for it's a man's number. His number is 666. Hapa kuna jambo ambalo ningependa mtazamaji wangu upate kujua ya kwamba, na nilisema pale mwanzoni ya kwamba Biblia iliandikwa kitabu, na ni kweli, ujue Biblia ni ya kweli. Hakukuwa na kompyuta, hakukuwa na simu hizi ambazo tuko nazo. Saa hizi ninatumia simu hii yangu kukunenea. Hakukuwa na mambo haya duniani, lakini yalitabiriwa na yalionekana Yohana alipokuwa katika kizima cha Patmo, akaona mambo ambayo yatakuja zamani hizi ambazo tunazoishi. Akaona ya kwamba kutakuja yule mnyama, akapatiwa uwezo kuweka ile image ile ni kama sanamu ikawekwa pumzi, na pumzi iliyowekwa katika ile image ingeweza kutabua wale ambao wamewekwa muhuri namba ile na wale ambao hawana. Wakati huu tunaoishi, mimi nimekuwa nikienda bank, na nikifika kwa bank ninaenda kwa ATM. Hii ATM inaanza kuninenea, inaniuliza, "How are you, David?" Nami ninarudisha kimoyomoyo nasema I'm fine. Inaniuliza pale tu, unataka kufanya nini? Nataka kuwithdraw, ninafinya kuwithdraw. Unataka kuwithdraw pesa ngapi? Ninasema kama ni 2,000, nafinya 2,000. Inaniuliza, unataka receipt? Ninaiambia ndio, ninaitaka. Ni mambo ambayo ni kitu mfano chombo ambacho ni kama kinanena. Ukienda kwa supermarket sasa, kuna kama ni unga wa ngano, kuna kitu ambacho kinaonyeshwa kwenye unga ya ngano, inalia kidogo na inasema unga wa ngano na unatoka pesa hizi, hii ni sukari, hiki ni kichungi, hiki ni vitu vyote vinatambulikana kwa chombo hichi ambacho kimewekwa pumzi. Si haya ni maneno yaliyonenwa zamani na yanaonyesha ya kwamba huu ni wakati wa mwisho. Namba ambayo tumeisoma hapa 666, nambari hii watu watajulikana wanayo ama hawana kwa sababu ya chombo hiki, ni kwa sababu ya kompyuta. Sasa we are in a computer era, na haya ndiyo mambo yaliyotabiriwa kale. Mkiona mambo hayo mjue sasa roho wa mpinga Kristo yuwafanya kazi. Katika Wathesalonike Biblia inasema nini? Inasema roho wa mpinga Kristo yuwafanya kazi, hata kama hajadhihirishwa anafanya kazi. Roho wake anafanya kazi ili kanisa litakaponyakuliwa sasa afunguke adhihirishwe kabisa na aanze kufanya kazi na nguvu zake zote hapa duniani. Kwa hivyo computer era, hili ni jambo ambalo linatuonyesha ya kwamba siku zimekaribia. Wakati huu ninasikia katika nchi zingine kuna pini ambao mtu anawekwa zile ambazo zimeendelea. Unawekwa pini mahali mkononi ama katika panji lako, na ukifika kwa bank milango inafunguka.
Ikishafunguka peke yake, milango hii inakumulika na inajua wewe unaitwa fulani wa fulani, una account katika banki hii, kwa hivyo milango inafunguka. Hii ni era ya kompyuta, na hii inatuonyesha ni vile tu kulivyoandikwa katika Biblia hapo ambapo tumesoma katika Ufunuo 13 aya yake hiyo ya 15. Jambo lingine ambalo nitakunenea, tutasoma katika kitabu hicho hicho cha Ufunuo 6 aya yake ya kwanza. Tusikie vile neno linavyosema ili tujue bado tuko katika zamani ama tuko katika siku za mwisho. Revelation, nikisoma kwa lugha ya Kiingereza, Revelation 6 aya yake tusome aya ya pili. I looked, and there before me was a white horse. Its rider held a bow, and he was given a crown, and he rode out as a conqueror, bent on conquest. Biblia inasema nini? Kisha nikatazama na nikaona farasi mweupe, na yule aliyekuwa juu ya farasi huyu alikuwa anashinda, alikuwa na uta, alikuwa ana shida kila mahali akifika, yeye ana shida. Na hii inatuonyesha ya kwamba farasi mweupe, na nikwambie jambo moja, katika kitabu cha Ufunuo kuna farasi wawili weupe. Kuna farasi ambayo iko katika mlango wa 6 ambao tumesoma, na kuna farasi mwingine ambaye ameandikika katika mlango wa 19. Yule wa mlango 19, huyo ni Yesu, ni mwokozi wetu. Huyo farasi huyo na aliye juu ya farasi huyo, huyo ndiye tunayemngojea. Bali farasi huyo ambaye tumemsoma, farasi mweupe katika Ufunuo 6, ni malaika wa giza, ama ni mtu ambaye anatumiwa na shetani. Na sasa huyu anajifananisha na mambo mazuri, anajifananisha na farasi mweupe. Na nikwambie hivi, ukisoma hapo chini kidogo utaona ya kwamba kisha nikaona farasi mwingine ambaye ni mwekundu. Si farasi mwingine ambaye atakuja, bali ni yule yule ambaye atajibadilisha na awe mwekundu. Lakini hapa kwanza, ili aweze kuwawin watu, ili aweze kuwaleta watu karibu naye, ni lazima alete mambo mazuri mazuri. Farasi mweupe anayejifananisha, farasi roho mbaya, ama watu ambao wanatumiwa wabaya, lakini sasa hapa wanajifananisha na watu ambao ni wazuri. Ni mambo gani ambayo wanatuonyesha ya kwamba huyu farasi mweupe na roho huyu bado yuwafanya kazi? Kuna mambo ambayo yametokea duniani miaka ya hivi karibuni. Kumekuwa na kitu ambacho tunaita child right. Child right, mambo mazuri, mambo ambayo yanatuonyesha ya kwamba watoto wasidhulumiwe, watoto wasipigwe. Sasa hata mashuleni kote watoto wanajua sisi hatuwezi kupigwa tu, it is our right. Haya ni mambo mazuri mazuri, ni farasi mweupe. Wamama pia wamekuwa na women right. Wanasema ni lazima kukiajiriwa ama kukiandikwa, kukiajiriwa watu 10, watatu ni lazima wawe ni wanawake. Ni lazima wanapigania haki zao. Sasa ni haki. Na hata nimeona mfalme, president mmoja wa Amerika, yule alikuwa anaitwa Obama, akakuja majuzi hapa Afrika na akasema kuna right ya wanaume waoe wanaume, wake wakitaka wanawake. Haya mambo yote right, kila mahali tunataka right, tunataka. Na siku moja kuna kijiji moja kwetu ambako nilikuta mzee mmoja wakati miaka ya 2000. Na sasa huyu mtu alikuwa amevaa t-shirt na pia alikuwa amevalia, ameweka tai na ako na koti, viatu amevaa moja ya gozi na ingine ya raba, na zote sasa anatembea katika tauni ya kwetu. Na alipoulizwa ni kwa nini fulani unafanya hivi, unatembea hivi kwa nini? Akasema, mnasikia hicho kitu kinaitwa democracy. Hii sasa ndiye democracy, kwa sababu mimi siwezi ulizwa na chief, siwezi kuja kushikwa hapa na polisi. Hii ni democracy, it is my right. Kwa hivyo right zimekuja kila mahali.
Na hata duniani kote sasa wametangaza ya kwamba hakuna kutengeneza silaha mara tena. Wanataka light, wanataka mambo mazuri mazuri mazuri. Kwa hivyo unaposikia mambo haya yanatendeka, ujue ya kwamba wakati wa kurudi kwake Bwana Yesu umekaribia, uko karibu. Na ndiposa nikasema ya kwamba kuna right. Watu wengi wanataka light. Na sio hivyo tu, mambo mengine ambayo tutajifunza ni haya, na yamekuwa duniani kote. Sasa kuna infrastructure ya kwamba kila mahali barabara, kuna barabara ambayo inataka kujengwa Afrika, kutoka juu mpaka kule chini, kutoka west, kutoka Egypt iteremke mpaka South Africa, ingine western ikuje mpaka eastern, na barabara hizi zote zinataka kutengenezwa ili kuwe na urahisi wa watu kutembea. Ni kwa nini watu waweze kutembea? Hii inarahisisha wakati mpinga Kristo atakavyokuwa akifanya kazi, kwa sababu akiwa ako South Africa na kama yeye ndiye atakayekuwa akitawala ama mkubwa ambaye ameshikilia Afrika, akiuliza Kenya ni nani ambaye hajawekwa muhuri, hajawekwa ile namba, itakuwa ni rahisi sana kwao kucommunicate. Jambo la kwanza, kompyuta ipo hapa, kuna simu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nimewaambia. Jambo la pili, barabara zimetengenezwa. Kwa hivyo atatumana mara moja, hata kama mtu anajificha kule kwenye pango kule chini, barabara zimefika huku. Kwa hivyo gari itatoka Nairobi ama itoke mahali kwingine kote kule, na itaweza kumfikia asubuhi na mapema ama jioni, usiku. Hakutakuwa na shida ya matembezi kwa sababu barabara zote zimetengenezwa. Farasi mweupe, mambo mazuri, mambo mazuri. Jambo lingine ambalo limetokea na liko katika duniani kote sasa, kuna kitu ambacho kinaitwa New World Order. New World Order inasema hivi, na ni watu wameshikamana, watu kama Bill Gates na wengineo, na sasa wameshikamana, wamesema ya kwamba duniani kote waweze kuinua economy ya dunia. Kusiwe kuna mtu maskini duniani. Zote tunatakiwa tuwe tumekaa vizuri, economy iwe nzuri. Sio hivyo tu, hata serikali za dunia ziweze kutengenezwa na ziwe serikali nzuri. Lakini mambo haya na pia dini, mambo haya New World Order wanataka kuwe na dini moja, pia wanataka kuwe na serikali moja, na pia kutatumika pesa, kutakuwa na pesa aina moja. Hakutakuwa na pesa za Kenya, euro na nini. Kunatakiwa kuwe na shilingi moja ambaye mpinga Kristo akianza kutawala atakuwa na urahisi wa kusema usinunue na usiuze. Sasa hapa Kenya tuna pesa zetu, na sasa hawawezi wakaweka mpangilio huo kwa sababu tuna pesa zetu, tutatumia pesa zetu. Lakini kukiwa kuna shilingi moja kule India, kule Iraq, hata Amerika, basi ukiambiwa hautanunua hautaweza kwa sababu shilingi ni moja. Dini itakuwa ni moja. New World Order, mambo mazuri mazuri ambayo tunaletewa, lakini haya inatuonyesha ya kwamba dunia hii na wakati wa mwisho umekaribia sana sana. Jambo lingine ambalo ningependa nikujulishe, tukisoma katika kitabu cha Mathayo 24, kitabu cha Mathayo 24, Biblia inasema nini? Matthew 24 verse 4. Hapo Biblia inasema hivi, ukianzia 4 inasema, Jesus answered, "Watch out that no one deceives you. For many will come in my name, claiming I am Christ, and will deceive many. You will hear of war and rumors of war, but see to it that you are not alarmed. Such things must happen, but the end is still to come. Nation will rise against nation, and kingdom against kingdom. There will be famine and earthquake in various places. All these are the beginning of birth pain.
Then you will be handed over to be persecuted and put to death, and you will be hated by all nations because of me. At the time many will turn away from the faith and will betray and hate each other. And many false prophets will appear and deceive many people. Because of the increase of wickedness, the love for most will grow cold, but he who stands firm to the end will be saved. And the gospel of the kingdom will be preached in the whole world. And then the end will come. So when you see standing in the holy place the abomination that caused desolation, spoken of through the prophet Daniel, let the reader understand. Then let those who are in Judea flee to the mountain. Let no one on the roof of his house go down to take anything out of house. Ukienda soma yote Mathayo 24. Lakini hapa kuna mambo ambayo nataka uyajue ambayo yanatujulisha wakati umekaribia sana. Jambo la kwanza, ukisoma verse 6, verse 4 kwanza inasema hivi, watu wengi watakuja kwa jina langu, wengine watajiita Mesaya. Hapa Kenya tumekuwa na mtu ambaye amekuwa akiitwa Jehovah Wanyonyi, Jehovah Wanyonyi, na washirika wakasema ya kwamba huyu ni Mungu wao. Wengi watakuja. Hata kuna mwingine alikuwa anasulubishwa, anasema yeye asulubishwe ni Yesu. Kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitukia. Ni vizuri mjue wakati ukifika wa mambo kama haya, imefikia wakati wa kukaribia kwa kurudi kwake Bwana Yesu. Jambo lingine, verse 6 inasema mtasikia vita na hata watu utakuwa Iraq wamekuwa wakipigana na Iran. Kuna wakati Iraq wamekuwa wakipiga Israel. Kuna vita ni vingi. Kwa hivyo mtakapoona vita, mjue ya kwamba siku za Bwana zimekaribia. Jambo lingine ni hili katika verse 10 Biblia inasema hivi, wengine upendo wa wengi utapoa zamani, wakati wa mwisho, na watu wengi watapenda kufundishwa mambo ambayo wanapenda, si yale ambayo yameandikika. Wanataka wafundishwe mambo ambayo wanayapenda hao wenyewe. Wanaotaka Biblia iwe interpreted kulingana na vile wanavyotaka, na ni siku za mwisho. Jambo, watoto hawatawaheshimu wazazi wao. Tumeona watoto wangapi Murang'a hapa Kenya. Murang'a kuna mtu mmoja mzazi aliuliwa na mtoto wake, na mtoto anasema wengine wote wamekufa wa rika yako na wewe umebaki, anaua mzazi. Haya ni mambo ambayo yanaonekana zamani zetu na yanadhihirisha ya kwamba wakati huu ni wakati wa mwisho. Jambo lingine ambalo unastahili kujua, watu watapenda fedha. Unaweza uliwa kwa sababu ya pesa. Ole wao, hata majusi nimeshangaa, kumbe kule Italy kwa sababu ya corona. Kumbe hata pesa hizi watu wamekuwa wakiuana kwa sababu yake, zinatupwa barabarani. Watu wanashindwa, pesa ni za nini? Hazitusaidii. Kwa hivyo watu waache kuuana, lakini hata kama wataendelea kuuana, ni vizuri ujue ya kwamba inadhihirisha ni wakati wa mwisho, na ni vizuri tujitayarishe na tujue hayo. Okay. Jambo lingine, dhambi zitakuwa nyingi sana duniani. Hilo ni jambo lingine ambalo linadhihirisha ya kwamba Kristo yuaja. Dhambi zitakuwa ni nyingi sana duniani. Unakuta ya kwamba sasa watu kama vile nilivyokuwa nimetaja hapo mbeleni, homosexual, watu wamekuwa watu wanaume waume kwa waume, wake kwa wake, wanaoana. Sio hivyo tu, hapa kumepatikana mambo mengine ambayo si mazuri kabisa duniani, na ni lazima kanisa tukemee na tukatae. Kumenunuliwa hawa dolls, mambo si mtu bali ni plastic samadha. Unapatiwa, unaenda kununua mke kwa duka, ati mke huyo ndiye mke wako, awe akikusisimua. Haya ni mambo mabaya na machafu mbele za Bwana, yadhihirisha wakati wa Bwana kurudi umekaribia. Wanaume wananunua plastiki zao, Na wanawake pia wananunua zao. Na Biblia inasema hivi katika Warumi, inasema moja, sijui naona kama ni 6 hivi, kama sisahau, inasema ya kwamba watu wataacha kutumia mambo ambayo ni ya kawaida, wachukulie, waanze kutumia mambo ambayo si ya kawaida katika matendo yao ya ndoa. Kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba ukiona mambo hayo yanaanza kutendeka, ujue wakati wa kurudi kwake Bwana Yesu umekaribia sana. Watu wengi waume kwa wake sasa wamekuwa ni waume kwa wake ikifika jioni. Kuna mahali nilienda hapa Kenya tu, Central Kenya, na tukaenda kwa sababu tulikuwa wageni mahali pale, na wakati tulipotafuta nyumba tukaambiwa nyumba hizi zimejaa mchana, labda mkuje jioni. Na tulipoonyeshwa nyumba moja ambayo walikuwa karibu watoke wale waliokuwa ndani, palitoka mzee mmoja na msichana. Na tukauliza ni kitu gani kinaendelea hapa. Tuliambiwa hapa sasa mambo ni hivyo, mume ni mume wa mtu akifika nyumbani, mke ni mke wa mtu akifika nyumbani. Lakini wakishatoka asubuhi, mtu aende akajitafutie na mwingine akajitafutie, na huko katika kutafuta huku unakuta wameshikamana waume, unakuta mwanaume na msichana, mwanaume na mke wa mwenyewe. Dhambi zimekuwa ni nyingi duniani, na ni vizuri tujue haya yanatujulisha ya kwamba siku za Bwana zimekaribia. Okay. Ukisoma katika Luka 21 aya yake 25, Biblia inasema hivi: na wakati huo jua litashuka, kutakuwa jua litashuka na watu wataungua. Sasa kuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kinaitwa global warming. Hata kama jua halijashuka, lakini tunasikia ya kwamba kuna kitambaa ambacho huwa kiko hapa angani, na sasa kimeanza kuchafuka, kimeanza kupasuka kwa sababu ya uchafuzi wa environment. Kwa hivyo jua, mambo yaliyotabiriwa, jua litashuka, kutakuwa na mwanga, season zitakuwa sasa zimeanza kubadilika kwa sababu wakati umekaribia. Asante sana mtazamaji wangu. Wakati huo mwingine, hicho ni kipindi cha kwanza. Wakati huo mwingine unikubalie nije nikujulishe vile kanisa litakavyonyakuliwa hapa duniani. Na kanisa ni wale wote ambao wameokoka, hao ndio kanisa. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, na endelea kulike channel hiyo, like, na Mungu atakubariki. Asante sana.